Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako. Tunakusanyia habari za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania, na kujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media ili upate kuenjoy. Nami nikusihi tu kabla hujafanya chochote uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uweze kufikiwa na habari zetu kiurahisi kabisa pasipo shida yoyote. Nami sitaki kuchosha wala kupoteza muda wako, lakini habari kubwa ni kupanda usiku wa leo ni kuhusiana na kombe la Azam Federation ambao tumeweza kuona leo Young African ameweza kukutana na Tanzania Prisons katika uwanja wa Chamazi, uwanja wa Azam Sport Club, ambapo tumeweza kuona mchezo ulikuwa ni mgumu kabisa katika pande zote mbili kati ya Tanzania Prisons pamoja na Young African. Kama tunavyojua kwamba Young African huwa akikutana na Tanzania Prisons, yani timu na mechi yote inakuwa ngumu kweli kweli, maana Tanzania Prisons huwa wana tabia ya kuwakazia sana Young African. Yani Tanzania Prisons wanajua kucheza mpira, kwa hiyo Young African wanawaweza na huwa wanawabania kweli kweli. Sometimes wanaweza katoka hata sare, yani mechi huwa ngumu kweli kweli. Lakini leo tumeweza kuona Young African alivyocheza na Tanzania Prisons, mechi ilikuwa ngumu kabisa katika pande zote mbili, lakini mchezaji mmoja wa Tanzania Prisons akawa anacheza makosa na hatimaye akapewa kadi ya njano, lakini bado akaendelea kufanya makosa na hatimaye akapewa kadi nyekundu na kutoka katika mchezo katika kipindi cha kwanza. Lakini bado mambo yalikuwa magumu kabisa kweli kweli katika pande zote mbili, lakini Young African kila alivyojaribu kupambana ili aweze kufunga goli, mambo yalikuwa magumu kweli kweli. Hatimaye tukaona kipindi cha kwanza kikaisha na hatimaye tukaona kaenda mapumziko. Baada ya kipindi cha pili kurejea na hatimaye mchezo ukaendelea kuchezeka, lakini huku Tanzania Prisons wachezaji wao walikuwa pungufu tayari, ni baada ya mchezaji mmoja wa Tanzania Prisons kutoka katika mchezo, na hii ni baada ya kupewa kadi nyekundu kwa sababu ya kucheza makosa katika mchezo. Hatimaye tukaona kaendelea kucheza kweli kweli, tukamwona Baraka Nondo Mwanyeto hatimaye akaweza kufunga goli la kiukatili na kumfunga kipa wa Tanzania Prisons. Hatimaye ushindi ukaenda kwa Young African na kunyanyua mashabiki wa Young African na kuanza kurukaruka na kushangilia ushindi. Lakini mechi ilizidi kuwa hivyo hivyo. Hatimaye pia tukaona makosa ambayo yalitokea katika upande wa Young African. Hatimaye Tanzania Prisons wakapata kona na ilivyoenda kuchezwa, hatimaye wakaweza kufunga Tanzania Prisons na kuweza kusawazisha goli. Hatimaye Young akawa na goli moja pamoja na Tanzania Prisons wakawa na goli moja, wakawa sare, yani 1-1 katika kipindi cha pili hicho, dakika za mwanzo mwanzo kabisa. Lakini alivyo mechi ilivyoendelea, lakini tukaona pia katika dakika ya 77 tulimuona Clement Mzize. Katika dakika ya 70 Clement Mzize aliweza kufunga goli la kiukatili tena na kunyanyua mashabiki wa Young African wakaanza kushangilia kweli kweli wakifurahia ushindi katika dakika ya 70 hiyo ndio Clement Mzize aliweza kufunga goli. Lakini pia tukaona mechi kaendelea, tukaona makosa tena yakatokea kwa upande wa Tanzania Prisons. Hatimaye Young African wakapata penalty ambao ilienda kuchezwa katika dakika ya 77. Tukamwona Aziz Ki mzee wa kufungua akapiga bonge la shuti ambalo liliweza kumpoteza kipa wa Tanzania Prisons. Hatimaye ile goli likaingia katika nyavu. Hatimaye mashabiki wa Young African wakaendelea kushangilia na kufurahia ushindi ambao wamezidi kuupata kutokana na huyu Aziz Ki baada ya kufunga goli hilo kabisa la kiufundi la penalty ambayo ilienda kuchezwa na Aziz Ki. Lakini mechi na ndivyo ilivyoendelea kuwa ngumu kwa upande wa Tanzania Prisons, lakini ikawa rahisi sana kwa upande wa Young African kwa sababu kocha Nabi alifanya mabadiliko ya nguvu kweli kweli, kumwingiza Fiston Kalala Mayele pamoja na wachezaji wengine wakaingia katika kipindi cha pili, wakaweza kufanya vizuri na mabadiliko yakazidi kuwa mazuri kabisa, pamoja na Clement Mzize ambaye naye aliweza kuingia katika kipindi cha pili. Lakini ilivyo mechi ilivyoendelea kuwa ngumu kweli kweli kwa upande wa Tanzania Prisons, lakini kwa Young African mechi ilizidi kuwa rahisi. Lakini tukaona tena katika dakika ya 88 Clement Mzize leo alikuwa na bahati kubwa sana akafunga goli lingine na hatimaye magoli yakawa manne. Lakini Fiston Kalala Mayele yeye leo hakuweza kutetema, hakuweza kufunga goli lolote. Lakini pia tumeweza kumuona leo Msonda ameweza kukosa magoli mengi kweli kweli. Yaani magoli mengi kweli kweli ameweza kukosa, sijui leo hakuwa na bahati, lakini amekosa magoli mengi na hatimaye kutoka pasipo kufunga goli lolote Msonda. Lakini tukaona tena Tanzania Prisons wakacheza makosa, hatimaye Young African wakapata penalty, ambapo penalty hii alienda kuicheza Clement Mzize, na baada ya kucheza ile penalty ile goli likaenda juu, na huko sijali mpigia nani huko juu hatujui, sijali wapigia ndege hatujui, na kuacha mashabiki wa Young African wakishangaa huyu Clement Mzize huko juu anampigia nani, na kuacha midomo wazi ya mashabiki wa Young African wakishangaa Clement Mzize kwa goli la uhalifu, yani kupiga kule juu. Baada ya kulenga kwenye goli alilenga huko juu na kukosea kabisa, na kufanya mashabiki wa Young African waweze kushangaa huko juu anampigia nani.
Hatimaye mpaka dakika ya 90 kafika mpaka dakika za nyongeza, lakini kwa upande wa Tanzania Prisons mambo yakazidi kuwa magumu, lakini kwa Young African mambo yakazidi kuwa mazuri. Hatimaye Young African ameweza kuingia kwenye 16 bora, yani robo finali. Amefanya vizuri katika mchezo wa leo na ushindi umeenda kwa Young African, huku Tanzania Prisons wao wakiwa wamepoteza. Lakini nami sitaki kuongea sana, lakini kusii tu endelea kusubscribe, kulike na kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni muhimu sana kwetu, na hii ni Sam Media Online TV.